Serikali mkoani Kilimanjaro imesema mkakati wa Rais Samia Suluhu Hassan wa kutoa msaada wa kisheria unaojulikana kama Mama Samia Legal Aid Campaign utatibu tatizo la migogoro ya ardhi, ndoa na mirathi kwa wakazi wa mkoa huo. Kauli hiyo imetolewa na Katibu Tawala wa Mkoa wa Kilimanjaro, Kiseo Nzowa, wakati akifungua kikao kazi cha wataalamu wa ngazi za halmashauri za mkoa, kampeni inayolenga kusaidia wananchi katika masuala ya kisheria na kuyapatia ufumbuzi.
Kwa hiyo wataalamu mko hapa ili mpate mafunzo, mpate uelewa wa pamoja, ili mtakaposhuka kule chini kwa wananchi, basi twende tukazungumze lugha moja, namna gani tutawasaidia wananchi wetu kuondokana na changamoto hizi za kisheria ambazo zipo tunazo katika familia za wananchi wetu, katika maeneo yetu ya kazi na maeneo mbalimbali. Hata leo hii asubuhi hapa ofisini nilikutana na wananchi wamekuja pale, wana shida za kisheria, wana changamoto. Na sisi ofisi yetu hii ya mkuu wa mkoa na ofisi ya katibu tawala wa mkoa, kwa siku tunapokea wananchi wengi wanakuja, na kinachowaleta ukitazama sana wakati mwingine ni changamoto za kisheria. Katika kila kero, kama kero 10 tunazozipokea pengine kwa siku za wananchi, 5, 6, 7 zina mwelekeo wa kisheria. Kwa hiyo matumaini yetu sisi wananchi na viongozi wa mkoa wa Kilimanjaro kwamba kampeni hii ambayo serikali ya awamu ya sita imeileta, Mama Samia Legal Aid Campaign, inaweza ikawa ni jawabu la kupunguza ama kuondokana kabisa na changamoto za kisheria kwa wananchi wetu katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hatuna budi kusema kweli kuishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara yetu ya Katiba na Sheria, namna ambavyo imekuja na jambo hili, namna ambavyo inaratibu jambo hili, na imani yetu kwamba jambo hili litakuwa ni msaada mkubwa sana wa kutatua changamoto mbalimbali za kisheria kwa wananchi wetu mbalimbali.
Mkurugenzi wa huduma ya msaada wa kisheria Wizara ya Katiba na Sheria amesema kampeni hiyo inatarajiwa kuzinduliwa Januari 29. Itafanyika kwa siku 9 katika halmashauri zote za mkoa wa Kilimanjaro, ikilenga kuibua na kutoa usuluhishi wa migogoro yote inayowakabili wananchi.
Kwa sababu lengo pia la kampeni hii ni kupunguza migogoro ya wananchi, tutashiriki pia kutatua migogoro ile ambayo tutakuwa tunakutana nayo katika ngazi za kijamii. Kwa maana hiyo, tunatarajia kwenda halmashauri zote, na katika kila halmashauri tutakwenda kata 10, na katika kila halmashauri tutakwenda vijiji au mitaa 30 kwa muda wa siku 9 kuanzia tarehe 30 mpaka 30 Januari mpaka tarehe 8 mwezi Februari 2025. Kwa katika kipindi hiki tunatarajia kabisa wananchi watajitokeza na watatumia fursa hii adhimu ya kupata huduma za msaada wa kisheria.
Kuna wananchi wanakaa pembezoni ambao wanapokuwa na shida ya kuhitaji msaada wa kisheria katika migogoro mbalimbali, labda migogoro ya ardhi, migogoro ya mirathi, migogoro ya kifamilia mbalimbali, wanakosa namna gani waende kupata wapi msaada wa kisheria. Kwa kampeni hii na uzinduzi huu utatuwezesha sisi wataalamu ambao tumeweza kupata mafunzo hayo kwenda moja kwa moja katika ngazi za vitongoji na vijiji kukutana na hawa wananchi, na njia pekee ambayo tutakuwa tunakutana nayo ni kutafuta maeneo ambayo yanaweza kufanyika mikutano ya hadhara, kutoa elimu, lakini pia kuwasikiliza na kuwapatia namna ya kusuluhisha au kuwaongoza ni namna gani watapata suluhisho matatizo yao na.